Katika janga letu hili la unyanyasaji wa kijinsia wa watoto, watu wengi sana, watoto wadogo wengi sana wanakimbilia walimu. Anaweza kuwa nyumbani anaogopa kumwambia mzazi chochote kile, aidha amenyanyaswa na baba kijinsia, kingono au na houseboy, sawa, amefanyia ukatili wowote, au njiani au na mwalimu wa kiume, lakini akakimbilia kwako wewe mwalimu. Sasa walimu, mnahitaji ukawa na moyo wa upendo na wale watoto. Tusiwe tunaashi kila saa tunakuwa tuna ukali ukali, kwa sababu watoto wanatukimbilia sisi walimu.
Ni ukweli usiopingika kuwa miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia miongoni mwa wanafunzi mashuleni. Vitendo hivi huhusisha ubakaji, ulawiti pamoja na utumikishwaji wa watoto miongoni mwa jamii zetu. Aidha, shule nyingi pia zimekumbwa na majanga ya moto ambayo yamekuwa yakiathiri mali, miundombinu ya shule pamoja na wanafunzi wenyewe. Na athari ya moto wakati mwingine inaleta taharuki hata kwa watoto, kwa sababu kama mtoto amejiandaa kufanya mtihani labda form 4 au darasa la 7 alafu katokea na janga la moto, matirio yote yanateketea. Kwa hiyo mtoto anakosa, yani hawi stable. Kwa hiyo anaweza kachangia pia katika matokeo yake yakawa sio mazuri. Kwa hiyo mafunzo haya mimi naona kwangu ni muhimu. Hivi vitendo hivi vya ubakaji, ulawiti na mambo mengine, mimi nakumbuka wakati tunasoma afisa elimu mkoa, kulikuwa na elimu ya dini. Kwa kwenye ratiba kabisa, unaona imechorwa ratiba ya mambo ya maadili ya kimungu, whether ni Muislamu au ni Mkristo, lakini walikuwa wanakuja viongozi wa dini kutufundisha. Sasa nafikiri sasa hivi sielewi kwamba labda hilo halipewi kipaumbele, kwa sababu mambo haya ya ulawiti, sijui ubakaji, yote yamesemwa kwenye Biblia, kwa sababu mimi ni muumini wa huko, najua, sijajua kwenye Qurani, lakini sisi Paulo amesema sana habari hizi za ulawiti na mambo mengine. Kwa hiyo kama watoto wakirudishwa kwenye utaratibu ule wa kufundishwa maadili hayo ya dini, nafikiri wataelewa, kwa sababu kuna shule nyingine unakuta labda ni wavulana tu wako huko, mambo haya ya ulawiti yanaendelea. Huyu ni kukosa hofu ya Mungu, ni kutofahamu tu. Kwa hiyo naomba sana tusisitize vipindi vile, tusisubstitute na vipindi vingine. Wakati unakuta ni dini, mtu anaingiza labda hesabu. Hapana, iache tu kama ni dini. Na mimi naamini hata kama viongozi wa madhehebu hawatakuja katikati yenu, najua kuna mwalimu ni Mkristo mzuri na ni Muislamu mzuri. Kwa hiyo kipindi kile msipoteze, ingia mwalimu, badilisha sasa cheo pale, uwe kama mtumishi wa Mungu, si ndio jamani? Wafundisheni watoto, kwa sababu pengine ni kuathiriwa na haya mitandao. Lakini pia elimu mkoa, nilikuwa naomba sana wazazi mtakapokuwa mnaongea nao wasiachie sana haya masimu simu, yaani anamwamini mtoto mdogo anampa simu. Sasa haina password, haina nini, mtoto anaanza kwenda kuingia huko mbali kwenye mitandao. Mimi nadhani sasa hivi tunafanya kazi katika mazingira ambayo kidogo yana changamoto, na hasa mazingira ya utandawazi. Kwa hiyo mjaribu nyinyi walezi, mkikutana na wazazi mjaribu kuwa mnawaambia haya, kwa sababu wakati mwingine wanaharibika kuanzia kule nyumbani.
Mafunzo haya yameandaliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima wakiwalenga walimu zaidi, kwa sababu matukio mengi yanakuwa yanatokea mashuleni, hivyo ni kuwajengea uwezo waweze kukabiliana nayo na namna ambavyo watoto wanaweza wakawa salama wanapokuwa mashuleni na hata wanaporudi majumbani. Naamini baada ya mafunzo haya tutakuwa na jamii salama ambayo haitakuwa na unyanyasaji wa watoto kingono, lakini pia tutasaidia kupunguza madhara yatokanayo na majanga ya moto mashuleni.
Naitwa Catherine Madata, ni mwalimu natoka shule ya msingi Bujingwa, kata ya Kishiri. Tumepata mafunzo kuhusiana na ukatili, tumeweza kufahamu ukatili na aina zake. Pia haya mafunzo yanaweza kutusaidia huko mashuleni, sababu mambo yako mengi sana, watu wanavyofanyia ukatili na kila kitu. Kwa hiyo mafunzo ni mazuri, kwa hiyo yatatusaidia sana.
Mimi hapa ni Askofu Albert Peter Maganga, lakini pia ni mwalimu katika shule ya Nyanza English Medium, ambaye nimepata nafasi ya kuweza kuhudhuria haya mafunzo maalum ambayo yanalenga kusaidia watoto ambao wanapitia shida za ukatili na unyanyasaji. Of course, kitu ambacho kinazungumziwa hapa, tumepewa semina nzuri.
Ambayo inalenga kuweza kuwasaidia watoto kuweza kukaa salama mahali popote ndani na nje ya shule, yani hata katika jamii nzima. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hii elimu haipaswi tu kuishia kwa walimu tu peke yake, inapaswa kutembea hata kwa wanajamii wote, ili tuweze kuwasaidia watoto waweze kukua na kusimama aidha na kuishi salama wakati wote.